Zungumza hoja, maana sisi tuna hoja, wao wana vihoja. CCM oye! Lazima tuelewane vizuri, na hapa najua wapo, kwa hiyo wapate ujumbe sawia. Sisi tutazungumza hoja, wao wanavioja. Kwa hiyo tuko vizuri sekta zote. Kama kuna watu walifikiri CCM ni chama cha wazee, ni kweli, kwa sababu wazee tunao. Mzee Mwambulukutu anawakilisha pale mbele, lakini nikiona huku nawaona mama zangu kabisa. CCM oye! CCM hatutukani kwa sababu tunakuja uwanjani na wazee wetu, na hatujalelewa kutukana mtu yeyote. Kwa hivyo wazee wapo na vijana wapo. CCM oye! Sasa hapa jamani, nimekuja na vitabu, maana kuna watu wana maneno utafikiri ameandikwa pahala. CCM oye! Nimekuja na hivi vitabu mpate picha kwamba mkutano wetu huu hatuna uwezo wa kueleza yote yaliyoko humu, lakini muwe na uhakika kama ambavyo 2015 ililetwa ilani kwenu ikanadiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye sasa hivi na yeye tunamwombea kura kama mgombea. Hii ilani ni kubwa kuliko ya 2015. Na hapa nimeshika vitabu viwili kwa sababu kuna watu wana uwezo wa kusoma sana, ndio hiki kitabu kikubwa. Humu jamani, yamo hata ya kwetu wana Mbeya. CCM oye! Yamo hata ya kwetu ya wana Mbeya jiji. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, kabla sijazungumza habari za Iyela, ngoja niwasomee kidogo humu ili msije mkasema oh, kile kitabu na nini. CCM tuko vizuri, tumejipanga, tunaenda kwa mipango madhubuti. Sawa sawa ndugu zangu. Sasa ngoja niwasomee kidogo humu kabla hatujazungumza Chama cha Mapinduzi Iyela kimeshafanya kazi gani na Chama cha Mapinduzi kimejipanga vipi kubadilisha Iyela. CCM oye! Oye! Sasa nasoma ukurasa wa 66. Katika ukurasa wa 66 tunazungumzia miundombinu ya barabara, na hapa tunazungumzia barabara ambazo upembuzi yakinifu na usanifu wa kina umeshakamilika. CCM oye! Kilomita za jumla zinazotajwa nchi nzima zitakazojengwa kwa miaka 5 chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kilomita 5974.2. Sasa tuje hapa Mbeya, maana hizi ni habari za Tanzania nzima. Mbeya, barabara kutoka kuanzia Mbeya mpaka Tunduma kilomita 104. Jamani, sio mimi nasema, nasoma humu. Mbeya mpaka wapi? Tunduma, kilomita ngapi? 104. Tukiwaambia sisi tunaoja, wao wanavioja. Mbeya tena, Mbeya mpaka Igawa. Jamani, si mshaona Igawa kulivyopendeza kule? Yaani Igawa ni ya kutushinda sisi. Igawa ni ya kutushinda sisi. Hebu wana Iyela tuchague sawa sawa. CCM oye! Haya, Mbeya mpaka Igawa kilomita 116. Sasa jamani, nimesema nasoma kwa mifano. Kitabu ni kikubwa hiki. Kitabu ni nini? Kikubwa. Sasa ninavyoambia CCM tumejipanga, nataka kuwasomea mfano mwingine. Ukurasa wa 69 wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya miaka 5 ijayo, ambayo ndio tunaombea kura. Ukurasa wa 69 unaongea kuhusu kupunguza msongamano wa magari katika majiji na miji mingine. Hapa kwetu Mbeya jiji tumetajwa. Baada ya kutajwa Mbeya jiji, sasa hapa panasomeka hivi, yale yanayotuhusu sisi tu: Uyole mpaka Songwe kilomita 40. Sasa unajua hii tunazungumzia Uyole mpaka Songwe tunamaanisha nini? Yaani ni Uyole unapita huko huko juu kwa juu, upiti hapa katikati. Ndio maana hapa katikati tumesema Mbeya Tunduma.
Mambo Mbeya Tunduma kilomita 104. Uyole kuelekea Songwe, ili watu wasipite hapa katikati wanatusonga na malori, kilomita ngapi? 40. Sasa hii ni mifano ndugu zangu, tuanze kuongea habari za Iyela sasa. CCM oye! CCM oye! Maana wanakuja watu hapa wanaanza, oh, yeye anagombea urais, mpaka mtu unajiuliza kwa kipi ulichofanya? Kwa kipi? Kwa kipi? CCM oye! Ndugu zangu, wako watu na hata hapa wapo wanazungumza habari za maendeleo ya vitu, hakuna maendeleo ya watu. Kuna watu wanaendelea bila vitu. Kuna mtu ambaye atakuwa amevaa amependeza asitamani kuwa na nyumba? Yupo? Utasema asijenge nyumba kwa kuwa hali nyumba? CCM oye! Maana jamani, lazima na sisi Waswahili wanasema tujiongeze, na akili za kuambiwa changanya na za kwako. Wewe tunakwambia barabara itatengenezwa, unasema ni maendeleo ya vitu. Haya, kwa hiyo ulitakaje? Tuendelee kuwa kwenye vumbi Iyela na barabara yetu ya kutoka maliasili isijengwe? Sasa isipojengwa unataka tufanye shughuli gani? Unataka tufanye shughuli gani? Kuna chama cha siasa kinapangisha watu foleni wakachukua hela, ndio maendeleo ya watu? Tusidanganyike wana Mbeya, tusidanganyike wana Iyela. Tunachagua viongozi kwa uwezo wao wa kazi, sio uwezo wa kuongea. CCM oye! Uwezo wa kuongea watu wanaweza kutuvutia kwenye kampeni, lakini sio uwezo wa kuongea utakaotuletea maendeleo. CCM oye! Tena na wengine wanasema sana, na wao wameshapita pita huko kwingine duniani huko. Nchi tunazosema zimeendelea, hakuna mtu anapanga foleni kwenda kuchukua hela mahali. Zimeendelea kwa sababu ya aina ya miundombinu walionayo. CCM oye! Kwa hiyo ukisomewa mifano ya barabara, mwana Mbeya, changamka. Changamka kwa sababu ukiwahi foleni, maana yake kama ulikuwa na mgonjwa atawahi kufika hospitali. Huyo ni mtu kitu. Umelima nyanya mahali ukakwama kwenye foleni, maana yake zitaoza. Miundombinu ikiwa mizuri, unapeleka haraka sokoni. Hayo ni maendeleo ya vitu au mtu. CCM oye! Wana Mbeya, tuchangamke. Huu si muda wa maneno, ni muda wa vitendo. Ni muda wa vitendo. Na mimi nataka niwaambie vitendo ambavyo hapa Iyela vimefanyika. Wako wenzangu waliotangulia kuzungumza, wameeleza vitu mbalimbali, lakini ni muhimu sana, ni muhimu sana kukumbuka kwamba yule uliyekata naye kuni ndiye unayeota naye moto. Uliyekata naye kuni ndiye unayeota naye moto. Saa ya kukata kuni amelala mbele, saa ya kuota moto anakuja anakukumbusha, oh, kuna baridi huko nje, ngoja tuoteote moto. Miaka yote ulikuwa wapi? Hatujakuona ukija. Leo hii tukuamini wewe kuliko tunayemjua. CCM oye! Sasa kata yetu ya Iyela, mengine yamezungumzwa hapa. Kwa hiyo tukiwaambia wao sisi hapa tuna hoja, wao wanavioja, mtuelewe hivyo, mtuelewe hivyo. Na kuna watu wanazungumzia ugonjwa kana kwamba rufaa hakuna wagonjwa. Wagonjwa wako lukuki kule, wamelazwa. Kila mtu anaumwa ugonjwa wake. Hata hapa uwanjani wapo wagonjwa hapa, hamna wagonjwa hapa jamani? Wapo. Sasa na wewe unataka uje usimame hapa ugombe ubunge kwa sababu tu unaumwa jamani? Tunachagua viongozi kwa uwezo wao, sio kwa kuwaonea huruma ama kwa kutazama wanaozungumza kiasi gani. Na hao ulioyaona matendo yao, anza na hao, anza na hao. CCM oye! Mambo ambayo yameshafanyika hapa Iyela, nimewaambia sisi ni watu wa hoja.
Nitataja kwa mifano, hatuwezi kumaliza. Si nimewaambia ndugu zangu, mifano ili wajue tunaposema sisi tuna hoja tunamaanisha nini. Kwanza, umefanyika ukarabati wa shule ya sekondari Iyela, imeelezwa hapa na mwenezi wetu wa kata. Lakini ndugu zangu, wanaosoma pale Iyela sekondari ni watoto wa nani? Na sisi tunataka watoto wetu wawe na elimu bora. Sasa tukisema kwamba CCM tumefanya, wewe unakasirika nini? Si upeleke na wewe ili watoto wasome. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, kama hatukuwa wabunge na tulikuja Iyela tukatoa misaada ya namna hiyo, hivi unapata picha tukiwa inafananaje? CCM oye! Mfano mwingine ni uwezeshaji wananchi kiuchumi. Sasa nimesema kile kitabu kikubwa kimesheheni mambo mengi, na hapa elimu nimeanzia Iyela. Sio kwamba sijui kwamba kuna elimu bure, maana kwenye ile ilani na elimu bure ipo. Sisi kwani watoto wetu hawasomi jamani bure? Si wanasoma? Sasa wao ni wa sekondari. Mfano mwingine ni wawezeshaji wananchi kiuchumi. Na hapa kwetu jamani, wapo watu wamewezeshwa na fedha za jiji, na wapo watu wamewezeshwa hata na sisi wenyewe. Kwa tukisema hapa CCM oye, sio kwamba tunafanya masiara, kazi imefanyika. Kazi imefanya nini? Imefanyika. Na hapa mwenyekiti, tungekuwa na muda tungeita watu wa mfano waje waeleze. Lakini haya leo ni mkutano ambao tumekuja viongozi wengi kwenye kata, wale ambao wamefaidika watakuja waeleze, ili mtuelewe tunaposema sisi tunaoja, wao wanavioja. CCM oye! Lakini pia umefanyika ukarabati mkubwa kabisa wa ofisi tatu za mtaa. Na hapa mjue sijataja kiasi, lakini sijataja kiasi makusudi, kwa sababu tutakumbuka tukio kuliko kiasi kilichotumika. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, kazi imefanyika. Pamoja na changamoto tulizonazo, nitawaeleza mipango kwa ajili ya Iyela. Mfano mwingine ni ukarabati wa madarasa 15 katika shule za msingi Airport na Pamboko. Sasa tukisema watu wanavioja, wao wakija hapa watakueleza wamefanya kipi. Wamefanya kipi? Hakuna. Kwa nini tunasema hakuna? Kwa sababu hakuna cha ziada walichofanya. Kama ndugu yangu pale mbele alikuwa amesimama akaeleza kuhusu matumizi ya mfuko wa jimbo. Mfuko wa jimbo, mbunge awe wa upinzani awe wa CCM anapewa, lakini ni hela za serikali ndugu zangu. Asikudanganye mtu. Lazima uwe na kiongozi anayejiongeza, anayekaa tu anasubiri bakuli lile ambalo linapita kwa kila mtu, huyo hatufai. Na mimi nawaambia, na mimi nawaeleza, tunapoomba kura hapa za diwani, za mbunge, za rais, ni kwa sababu tutasikilizana kirahisi. Ukituletea gunzi hapo katikati, mtihani. Mtihani, kwa sababu hapa Mbeya Jiji kuna historia, kuna watu washapokea simenti mpaka ikaganda. Kwa nini? Kisa yeye hataki. Sasa ataombea nini kura akiona kila kitu kiko sawa? Yeye anataka sisi wana Iyela tuendelee kufumba macho na hii vumbi, ili akija hapa atasema unaona barabara haijatengenezwa. Sisi CCM tunasemaje? Tupeni nafasi, tupeni fursa, tushughulike na hizi changamoto zilizotajwa hapa. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo sasa mnapata picha. Tukieleza kitabu kikubwa, mambo makubwa, pengine mengine yako nje ya Iyela lakini yanatugusa, kwa sababu sisi wana Iyela ni sehemu ya wanambeya. Haya nayo yataja ni ya kwenye kata yetu kwa mifano. Ninyi ni mashahidi. Mimi nilikuja hapa, kwa wale wana CCM watakumbuka zaidi. Ofisi ile pale, nilipokuja hapa nilitajiwa changamoto ya umeme. Kweli si kweli? Umeme nilivyokuwa nimeambiwa wakati huo umekuja au jaja? Sasa hivi changamoto bado ipo ya umeme kwenye eneo la Eneo la Kigamboni, sio? Ni eneo la Kigamboni ndio bado lina changamoto. Lakini sasa kama wakati ule nilikuja mkaeleza changamoto na tukaifanyia kazi. Yaani kweli jamani, tupeleke umeme maeneo yetu yote litushinde la Kigamboni? Haiwezekani. CCM oye! Na ningewasomea hiki kitabu kikubwa mngepata picha kwamba yani tuko serious. Hatuna masihara kwenye mambo ya maendeleo. CCM oye! Nimetaja mfano mimi mwenyewe bila diwani, maana nilikuja kwa shughuli ya CCM. Nikachukua changamoto, nikaipeleka, umeme ukaletwa. Tunataka nini tena? Na nasikia kuna watu wanajinasibu huko kwamba umeme hapa Mbeya umekuja kwa sababu tena ningekuwa nimekuja na kale kakitu mngesikiliza aliyeomba umeme bungeni nani? Aliyeomba umeme bungeni nani? Aliyeomba tulipe 27,000 sisi wakata za pembezoni nani? Maana mtu asisimame tu, umeme umekuja. Kwa hiyo umekuja baada ya kuomba bungeni, waziri akasema nitaleta, na akaja huku kufanya ziara, tukapata umeme kata 18 za pembezoni. CCM oye! Wanaiela, tusidanganyike. Kule bungeni kule, si mnafahamu namna ambavyo huwa tunakaa. Sisi CCM tunakaa huku na mawaziri wetu, wale wanakaa zao na mawaziri zao vivuli. Kuna mtu ashai kushika kivuli? Hata mimi niko hapa, kivuli changu kirefu kimeshafika kwa mwenyekiti kule. Mimi nina urefu wa kumfikia mwenyekiti. Kivuli kinadanganya. CCM oye! Sasa mimi nikae na waziri huku wa umeme, alafu wewe umekaa upande ule ukasema umeleta umeme. Ulivuka vipi kuja kuongea na waziri aliye upande ule? CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, nimetaja hayo kwa mifano. Tunaposema sisi tuna hoja, wao wanavioja, ndio hivyo. Utusikilize tunayosema tutafanya, na utuhukumu kwa hayo baada ya kutupa kura. Kitabu kikubwa hiki nilichoonyesha ni kwa sababu rais wetu Magufuli ndicho anachokisimamia. Mkimpa kura Magufuli, kitabu kile yote yaliyoandikwa mle, nimewatajia kwa mifano barabara, sijataja afya hapo, ni kwa sababu ya muda. Ningeanza kutaja afya jamani, sisi hivi Mbeya jiji tumependelewa kiasi gani? Hospitali ya rufaa ya kanda iko jiji, hospitali ya rufaa ya mkoa iko jiji, au hatujui? CCM oye! Hapa amesema mheshimiwa diwani, tuna changamoto ya kituo cha afya, lakini nyie si mnakumbuka tuliomba eneo la airport tuachiwe? Tukaachiwa. Eneo lile ni kubwa, na sehemu ya lile eneo kitajengwa kituo cha afya. Sasa CCM oye! Kituo cha afya ili kijengwe. Aya jamani, watu walio nje ya CCM wanashauriwa huku kutoroka waje. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tukisema tutajenga kituo cha afya ni kwa sababu tumesoma ilani yetu ya CCM, na ikisema ujue litatendwa tu. Magufuli si mnamjua mtu wa kazi? CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, changamoto aliyoisema mheshimiwa diwani, wewe unataka ukachague diwani wa chama gani atakayeleta kituo cha afya? Chagua diwani huyu ili mimi akizungumza na mimi taratibu naenda zangu kwa waziri wa afya naongea naye, wa TAMISEMI naongea naye, yani mambo yamenyooka. CCM oye! Sasa usiseme oh, tunamchagua huyu hata huyu ataleta. Ameleta nini mpaka leo? Kwa hivyo changamoto zote tulizozisema hapa, tumezungumza changamoto kuhusu afya na hicho kituo cha afya, na mimi nawaambiaje, kitajengwa eneo la airport. Sasa mchague Magufuli, mchague mbunge Tulia, tuletee Musa uone kazi. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, sisi ni watu wa kazi. Sawa. Sasa nimeeleza Kwenye eneo la elimu na kwenye eneo la afya na uwezeshaji wananchi kiuchumi. Lakini tuna mpango gani? Ukiacha ilani ambayo ni ya miaka 5 ijayo, na nimewatajia mifano humo, yako mambo ambayo ndani ya mwaka mmoja ujao Iyela mambo haya yatafanyika. Na mimi natamani sisi sote tuyashike, kwa sababu hapa Iyela sio tutakuja wakati wa kuomba kura tu, tutakuja hata kwenye shughuli nyingine, na tutakapokuja unasema mheshimiwa mbunge, hebu sogea hapa, hivi ulisemaje tena, mbona mpaka leo hamna kitu? CCM oye! Mtaweza kutuhukumu kwa yale tunayoyazungumza mbele zenu. Sasa niwaeleze Iyela ijayo katika mwaka mmoja unaokuja. Moja, umaliziaji wa ukumbi wa chakula shule ya sekondari Samora, milioni 25 zimetengwa kwa ajili ya kazi hiyo. CCM oye! Sisi hatuna muda wa matusi, sisi tunawaletea hoja kwamba mkituchagua tutafanya kazi gani? Na mwenye kalamu aandike, mwenye simu arekodi, ili aje aseme mheshimiwa mbunge ulisema hivi. Maana jamani, hebu onyeshe mikono atakao nichagua, maana sija kuwa najiitaita mbunge hapa. CCM oye! Asante sana, shukrani. Haya, jambo la pili, tutafanya kukamilisha madarasa mawili ya shule ya msingi Iyela, kwa sababu sisi jamani, Mungu ametujalia uzao na tunataka watoto wasome vizuri. Sawa ndugu zangu, eh? Kwa hiyo katika mwaka mmoja ujao, hii sio miaka 5, hatuwezi kujenga madarasa jamani. Chama kizito hiki, Chama cha Mapinduzi, tunajenga madarasa mawili miaka 5. Hii inazungumzia mwaka mmoja ujao. Yaani wewe mlete Musa alafu uone kazi kata ya Iyela. CCM oye! Jambo lingine, tutakamilisha madarasa mawili katika shule ya msingi Airport. Sasa mwanzoni nilihitaja Airport na watoto wanaosoma Airport wengine wako hapa. Nilitaja kwamba tumefanya ukarabati, lakini sasa tunazungumzia kujenga madarasa. Kwa hiyo ndugu zangu, mtuamini CCM, tuko kazini. Na anayosema jamani, sio natoa kwa kichwa, mnafikiri hizi hela nazitaja vipi? Yaani tumejipanga sawa sawa. Yaani wewe ukitupigia tu kura tunaanzia hapo. CCM oye! Tumejipanga vizuri. Jambo lingine, sisi Iyela tutafaidika na fedha zilizotengwa kiasi cha milioni 77 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo vya shule. Na hii ni changamoto kubwa kwa sababu mimi mwenyewe huwa naenda kwenye hizo shule. Shule nyingi za msingi nimeshapita hapa, shule zetu za sekondari hizi chache tulizonazo tushapita huko, na hapa mheshimiwa diwani kaeleza uhitaji wa kujenga shule nyingine. Hivi unataka uchague mtu hata ukimwambia naomba mchango hata mifuko 100 hawezi kuleta? Hasa huyo tutasaidiana naye vipi sisi kama jamii, na sisi tunataka shule? CCM oye! Kwa hiyo hoja ya mheshimiwa diwani ya ujenzi wa shule ya sekondari nyingine, kwa sababu kwa sasa shule ya kata iko moja, nimelisikia, na mimi nitashirikiana na nani? Na diwani Musa. Sasa Iyela, usije ukanidai kumbe wewe ndio umechagua sivyo. Ili tudaiana hiyo shule Musa. CCM oye! CCM oye! Jambo lingine, CCM oye! Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia ambalo nitakuwa tayari kulijibu kama huku Iyela tukaona kuna changamoto, ni ujenzi wa maboma ya madarasa katika shule zetu mbalimbali za msingi. Nimetaja kwa mfano hiyo Airport, lakini na shule zingine zote za msingi alizozisema mheshimiwa diwani hapa, hizo nazo tutashughulika nazo. Lakini tumezungumzia kuhusu uwezeshaji wa vijana na uwezeshaji ambao tumeshafanya mpaka sasa, na tuna mpango wa kuendeleza hayo kupitia halmashauri ile 10%, kwa sababu ninyi mnajua Mheshimiwa Rais amesimamia ukusanyaji wa mapato, na kwa namna hiyo hiyo Yale makusanyo yanayopatikana 10%, 4 zinakuja kwa vijana, 4 kwa kina mama na 2 kwa watu wenye ulemavu. Tutazisimamia hizo, mimi na Musa, kwa sababu kata yetu ya Iyela jamani ni kubwa, ina vijana wengi, ina kina mama wengi. CCM oye! Lakini pia tunafahamu kata ya Iyela namna ilivyo, ziko pia kaya maskini, na kaya maskini zinasaidiwa kupitia mfuko wa TASAF, na fedha imetengwa kwa ajili ya kazi hiyo zaidi ya bilioni 1. Wanaiyela tutakosekana humo tukimchagua Musa? CCM oye! CCM oye! Sasa niseme kwa kifupi mambo ambayo ninyi Wanaiyela mkituletea Musa, alafu Musa mkamwambatanisha na Tulia, baada ya kumwambatanisha na Tulia mkamalizia Magufuli. Tumezungumza kuhusu barabara ya kuanzia Maliasili mpaka wapi? Shule. CCM oye! Hiyo itabidi tuulizane, lakini mkimchagua nani? CCM. Sisi wagombea wa CCM jamani, tuko watatu kwenye kata hii. Kuna diwani anaitwa Musa, kuna mbunge anaitwa Tulia na rais anaitwa Magufuli. Hao wengine sivijui vyama vyao, sijui majina yao. CCM oye! Jambo lingine ambalo napenda mwe mnalikumbuka ni la kituo cha afya. Kituo cha afya amekisema sana mheshimiwa diwani hapa. Jambo lingine, uwezeshaji wananchi kiuchumi. Hilo nalo ni la muhimu, kwa sababu tunapozungumzia kujenga shule lazima tutashirikiana serikali, lakini pia na jamii. Jamii ili iweze kushiriki kikamilifu lazima iwe na kipato, na ili jamii iwe na kipato lazima iwezeshwe, na sisi tuko tayari kwa ajili ya kazi hiyo. Tuchagulie diwani Musa alafu uone kazi. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, pamoja na yote yaliyozungumzwa kwenye ilani, yaliyozungumzwa hapa kwenye kata yetu, sisi tunapenda kushirikiana na jamii. Kiongozi anayetaka kuitenga jamii na viongozi wake, huyo hatuongozi sawa sawa. CCM oye! Kiongozi anayehubiri machafuko hatufai. Hata hapa huu mkutano tusingeweza kufanya kama kusingekuwa na amani. Usimsikilize. Yuko kiongozi anasema hapa patachimbika. Sasa unawaza pakichimbika manake patakuwa na shimo. Anayeingia kwenye hilo shimo ni nani? Yeye anakuwa wa kwanza kuingia au anatuingiza sisi? CCM oye! Tusemezane vizuri. Kiongozi anayetafuta fursa ya sisi kumpigia kura anasema patachimbika. Nauliza hivi, Wanaiyela ndugu zangu, pakichimbika anaingia nani kwenye hilo shimo? Sasa sisi Iyela tunataka kuingia kwenye shimo? Na kwa nini mtu atuchimbie shimo? Barabara zetu tu ambazo zina changamoto tunataka lami. Hasa mashimo ya kazi gani? CCM oye! Wanaiyela tusidanganyike. Tuchague kwa hoja na sio vioja. Tuchague kwa hoja na sio vioja. CCM oye! CCM safi. Ndugu zangu, leo tulikuja hapa, huu si uzinduzi wa wilaya. Wa wilaya unakuja. Uzinduzi wa kampeni wilaya Mbeya mjini unakuja. Huu ni wa kata tu. Sasa ukituona hapa namna tulivyo, hii ni kata ya